Sawa, kama kawaida yetu, ubunifu wetu ndio ule ule. Madoli ya watoto haya hapa. Haya, hata mtu mama yake mchoma vitumbua anauza miogo Tandale ananunua. Sie kama maisha ya zamani, ukiona nyumbani kwa mwenzio mdoli kama huyu unashtuka moyo. Hata we mchoma miogo wa Tandale unaopanga chini biashara yako, unanunua huyu mdoli, unawekeza kidogo kidogo, umeleta 10,000, umeleta 20,000, mwisho wa siku unachukua mdoli wako na wewe unalinga mtaani na mwanao. Si unanielewa? Kama unavyoona hapa tuna vitu vyote vya watoto hivi hapa. Vitu vyote vya watoto ambavyo hivi mtoto hata akipoteza roho haikuumi. Sawa, huu ni mpira, inyeshe mvua, inyeshe maji, iwe kiangazi, mtoto anadunda. Na vitu vyetu kama tulivyokuambia ni slogan zetu, mtoto alozaliwa leo ndio vitu hapa tunavyo. Sijui umenielewa? Sio wengine sio ana wiki mbili, sio sisi hata wa leo. Sijui umenielewa? Tuko live kwenye mipango, tuko live kwenye mipango. Unaambiaje mrembo, changamka leo umependeza kweli swala tano eh? Mungu anakuona kila saa. Unaambiaje wale wenzio kuja kuchukua vitu vya watoto?
Nawakaribisha Bella Kids, bei ni nafuu kwa kila mtu.
Oya, nimechukua marundo, usione napiga kelele, tayari mshahara ushaingia kichogo, na wewe baadaye unaniomba. Oya, kama unavyoona hili sanduku la nini bibie?
Hiyo kabati ya mtoto.
Kabati ya mtoto.
Yeah.
Haya, unaona mambo, kabati ya watoto ya nguo, watoto wachanga, si ndio?
Ndiyo.
Haya, sasa maisha sasa hivi kizungu tu, kiama unaondoka na plastiki lako, maisha yanaenda. Sasa njoo wekeze kidogo kidogo, usitake maisha mazuri ya kwa mwenzio, hata yako maisha mazuri. Ili hapa la kisasa kabisa, ili hapa la mtoto. Yaani uchangii kabati la mtoto, si umeweka nguo za mtu fudenke na la mtoto umomo. Wazungu wanakwambia never ever. Wewe vipi babu, unamharibia mtoto ngozi. Vitu hivi hapa vyenyewe uchi hivi ya plastiki. Uliusalia hata ukilibeba mtu anajua kama umebeba plastiki, kumbe umebeba kabati la mwanao. Wewe vipi msalamu mwenzangu wewe, nguo hizi hapo kibao za watoto. Ukija kuchukua tuna discount. Sasa hivi nguo panga wewe bei. Maisha sasa hivi yamebadilika, kila mtu ana maduka ya nguo. Kwa hiyo panga wewe bei, ukija hapa sema tu, bwana watoto wangu wako sita, natoa hela hii. Wewe lete hela tuachi. Wewe vipi babu, vipi hivi hapa sabula sabula hivi hapa. Mtoto anaanza leo maisha hivi hapa. Wewe njoo, sisi hatu, yani oya, si hatuachi hela babu. Sisi tumekuja kimipango mjini hapa. Sisi na yule anaopiga barabarani anaosema watu nani ana faida? Mshamba ni. Unaambiaje mrembo? Unaona mtoto amezima ngapi? Mbona usemi wewe?
Mi bado sina.
Wewe unawatangazia watu uko single. Ujue tuko kazini, acha masiala hapa. Jamani, kama mnavyoona magauni haya hapa. Wale dada zangu mlokuwa mbali mna maduka, njooni mchukue mzigo na nyie mkaanze maisha. Mzigo tunao mwingi haya hapa. Magauni yote ya kanisani, ya send off, haya hapa ya mtoto ya kitchen party. Njoo chukue na wewe ukaanze maisha. Sawa? Sio uogope ogope. Njoo tuambie nataka magauni 30 40, na wewe kaeka kiduka chako barabarani Kibaha chanika, utajua mwenyewe. Mali hizi hapa, midoli ya watoto. Vitu hivi hapa tunavyo sisi tu barabara yetu akijitwa nyama. Hakuna duka hilo, ni sisi tu. Unaambiaje mimi?
Nawakaribisha Bella Kids kwa bei nafuu.
Au sio bwana? Kwa bei nafuu. Unasikia kazi bei panga wewe ukija hapa. Sio nataka watu wote wapendeze wote. Oya, wote tuwe jamii moja, tusibaguane. Hata mchoma vitumbua, mtembeza sinia la miogo, njoo ununue, unachukua hela unayo. Usiogope, maisha mazuri yako mwenyewe si ya mwenzio. Tembeza sinia lako la miogo, njoo hapa. Acha hela yako kidogo kidogo. Mwisho wa siku unaondoka tawile, mwanao anapendeza naye Mbagala huko. Wewe umenipigia.